Mama Kitchen Garden, bustani ya matunda na mboga majumbani mwetu. Ni mradi ambao una manufaa mengi kwetu sisi wanawake na vile vile vijana. Kwa haraka tu, Mama wa Taifa, kwa imani yako na wisdom yako umeweza kuhakikisha kwamba sasa Baba wa Taifa Daktari William Samoei Ruto alituletea bei ya unga kushuka, akatuletea fertilizer, magala yetu yako na chakula, lakini tulikuwa tumekosa mboga. Ama nimekosea hapo? Sasa si mama ameleta mboga? Tuko na shida ya mboga tena ama kitoweo? Na sio hayo, masuala ya afya. Sasa lishe bora kupitia mboga na matunda, tutakuwa tunaishi vizuri, watoto wetu wanasoma vizuri, tunapambana na umaskini. Masuala ya gender based violence, Mama wa Taifa umekabaliana nayo, maana kwa sasa mwanamke wa Kenya, mwanamke wa Baringo atakuwa hana haja ya kuomba mtu shilingi. Atapanda mboga zake nyumbani, atavuna, atakula, atauza, atapata pesa yake mfukoni. Kina mama hai, hebu tumpatieni Mama wa Taifa maua yake. Hebu kila mtu mikono, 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 maua, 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 maua. Kofi moja. Maua tena, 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 tena. Eh? Mama ameweza ama hakuweza? Na waomba kina mama tumshike mkono Mama wa Taifa. Mimi natoka Pwani na tutatembea na Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto katika kaunti zote 47 kuhakikisha kwamba kila mama, kila shule iko na mboga, iko na matunda. Maana jambo la mama ni jambo letu sote. Leo sio siku yangu, ni siku ya mama. Lakini kule kwetu Pwani sisi tunasema kwa Daktari William Samoei Ruto, nukumi bila break. Moja kwa moja. Je, hapa Baringo ni hivyo hivyo ama ni nusu nusu? Ni kumi bila break ama nusu nusu? Unajua rais anatupenda sasa sisi wamama. Ameregesha mkono kwa wamama wa Baringo na wenyeji wa Baringo. Waziri wa kwanza mwanamke kutoka hapa amechaguliwa na nani? Kwa hivyo tuko naye ama tuko naye? Tuko ndani ya serikali ama tuko ndani ya serikali? Tutamuunga mkono tena ama hatutamuunga mkono? Kwa hayo mengi machache, Mwenyezi Mungu awabariki, tuzidi kushirikiana, tujiandikishe na SHA, msisahau ndugu zangu. Maana chakula ikiwa nyumbani, afya ikiwa bora, mzee atasumbua? Tujiandikishe na SHA tupate matibabu. Tujihusishe na masuala ya kilimo kupitia Mama Kitchen Garden, tupate fedha mfukoni na watoto wetu wapate afya njema. Mwenyezi Mungu awabariki.